Nimesema nije kwa P Diddy, nimekuja. Ndio.
E bwana, msanii wa muziki nchini maarufu kama Baba Levo kwa sasa hivi yuko zake nchini Marekani. Yupo kwenye tour yake huko aliyoitangaza before hajafika huko, na hii ni mara ya kwanza kwa msanii Baba Levo kufika nchini Marekani. Na alisema atatupa kila update na atatembelea maeneo yote ambayo ni maeneo maarufu katika nchi hiyo ya Marekani, na akasema kuwa ataenda katika eneo ambalo hata P Diddy amefungwa ama gereza maarufu la MDC ambalo P Diddy ameweza kufungwa. Sasa amefika huko na video hii inaonyesha jinsi ambavyo Baba Levo akiwa zaidi ya siku 14 katika nchi ya Marekani katika tour yake maalum ambayo kimsingi aliandikia nyimbo kabla kufika hapo. Hapa anatueleza mazingira ya gereza hilo na jinsi ambavyo hali alivyoikuta kwa P Diddy akiwa hapo.
Umeona hiyo? Hilo ndio jina la gereza. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi kazi yangu pekee nitakayoifanya ni kuhakikisha kila kitu kinachoendelea hapa Marekani mnakijua. Nimekuja kuenjoy, lazima nijue kila kitu kinachoendelea.
Sasa haya ni mambo magumu ambayo yapo kwenye gereza lililokuwepo P Diddy la MDC. Diddy Sean Combs au Sean Diddy Combs ndio jina alilopewa na wazazi wake, lakini jina la kutafutia ugali linajulikana kama P Diddy. Sean Combs P Diddy ni msanii maarufu wa miondoko ya hip hop nchini Marekani na amezuiwa katika gereza linaloitwa The Metropolitan Detention Center MDC ambalo hilo unalolishuhudia, akikabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kingono. Uamuzi wa kushikiliwa mahabusu kwa gwiji huyo wa muziki nchini huko ulitolewa na hakimu wa mahakama ya New York Robin Tanfosky baada ya kesi yake kusomwa Jumanne Septemba 17 mwaka huu na kukataa pendekezo la dhamana lililotolewa na wakili wa P Diddy. Mwanamuziki huyo alishtakiwa kwa ulaghai wa kingono na usafirishaji wa binadamu ili kujihusisha na biashara hiyo ya ngono. Mbali na hilo, waendesha mashtaka wanadai walikuta dawa za kulevya katika chumba cha hoteli ambako amekamatwa P Diddy Septemba 16 mwaka huu. Akiwa mahakamani, P Diddy alikana mashtaka yanayomkabili na ombi la dhamana yake kugonga mwamba kisha kupelekwa mahabusu katika gereza hilo maarufu la The Metropolitan Detention Center MDC. Kwa mujibu wa Michael Cohen ambaye ni mwanasheria wa zamani wa mgombea urais wa Republican Donald Trump, gereza la The Metropolitan Detention Center MDC sio tu sehemu ya ajabu, pia inatisha kwa msanii huyo aliyejizolea umaarufu na ameishi kwenye majumba ya kifahari yaliyopo katika jiji la Miami na Los Angeles nchini humo. Cohen alizungumza na CNN na akanukuliwa akisema kila anapoamka anatazamana na kuta ngumu zinazo nakshiwa na rangi nyeupe zinazokinzana na aina ya ujenzi wa majumba yake ya kifahari. Akieleza sifa nyingine ya gereza hilo, Cohen alisema kwamba P Diddy anapaswa kufahamu kuwa amezuiwa katika moja ya magereza hatari zaidi New York. Ndani ya gereza hilo ndipo mwanamuziki R. Kelly anapotumikia kifungo chake. Mbali na Diddy na R. Kelly, wasanii wengine walioishia ndani ya gereza hilo ni pamoja na Pharma Bro, Martin Shkreli, mwanamitindo Ghislaine Maxwell, mtaalamu wa biashara ya safari ya mtandaoni maarufu kama Cryptocurrency, Sam Bankman-Fried na rapa Fetty Wap. Hata mtuhumiwa ambaye anatajwa kama kinara wa uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya duniani Ismael El Mayo Zambada Garcia naye amezuiwa katika gereza hilo akisubiria hatima ya kesi ambayo inamkabili. Huyo ndiyo Baba Levo na amefika hapo. Mengine atatuletea Baba Levo kama ambavyo amelileta gereza hili na kutusogezea picha hii kwa ukaribu zaidi. Hii ni Matukio Online TV.
Hakuna si hita, hakuna nini humo, ni ngumu kumeza. Kwa mjomba wenu yuko humo ndani. Hebu onyeshe mpaka juu. Gorofa ni magorofa mengi na yanafanana. Zoom hapa unaona jina la gereza. Umeona hiyo? Hilo ndio jina la gereza. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi kazi yangu pekee nitakayoifanya ni kuhakikisha kila kitu kinachoendelea hapa Marekani mnakijua. Nimekuja.